Have lost four men ambaye they are supportive to the community, and it's very painful because the government hawatushikilii sisi. We don't have government. Government imetuonesha that kura zetu wa Somali, we are not value. As a Somali community, tumeona tumenyanyaswa sana, tumeona tumewekelewa chini, na nilikuwa nataka hii message ifike kwa governor. Governor, tumeumia sana, tumeumia sana.
Na laani ile kitendo ilitokea Mlango area, ward ya Burat, na kila mara tunafanya mkutano ya amani na ile juhudi viongozi wanafanya ni chache, na kuna ile kitu inaitwa response kutoka viongozi wetu. Kwa nini area ambaye wafugaji wa Somali wanakaa response inakuwa ni chache kuliko wale sehemu zingine ambaye community zingine zinakaa? Because tuliona ya kwamba area governor wakati kitu inatokea huko south ako huko na response yake inakuwa ni swift, kwa sababu although hata security, maneno ya security iko under national government, na hapa county commissioner, ile response ambaye tunapata kutoka county commissioner iko so slow.
Mimi hawezi jua namna, mimi umri yangu bado ona kitu kama hitu. Mahali kwa serikali kila siku watu tano, watu sita na hakuna hatia amechukuliwa. Na katika mimi si Msomali, serikali kwetu wanasema mtu kidogo ikifanya kitu mtoto wanasema ni Al-Shabaab, na watu wanabeba silaha kubwa kubwa, alafu wanamaliza watu wetu na achukue hatia.
And unajua this hizi operations sisi tunaona tu ni hear and say because there is no operations that is going on on our side. Or mimi hata sijui ni kama media yetu haifiki penye inahitajika. Or I don't know kama kuna profiling ambaye sisi tunaonekana these are Al-Shabaabs, they don't need our helps. Na wale wengine ndo wako na kura. Sisi operation sisi hatuoni. Then and the county government of Isiolo haitusaidii. Wale maaskari wenye wako hapa actually waondoke tu. I don't know kama wana deal na robberies only.
Sisi wa Somali wa Isiolo si wa Kenya. Sisi hapana wa Kenya. Siku ile iko kura tu ndio wanatujua. Tumeenda wiki ya tatu ndio leo. Kila siku tunaenda kwa county commissioner, tunaenda kwa DC, tunaenda kwa police, wanatudanganya. Juzi wasee walisema tutakufa tusikufe. Hata hawa warehemu walikuwa ndani. Walisema tusikufe. Bana county commissioner, watoto wetu watakufa wasikufe. Leo ndio hii. Tumesika wangapi? Yatima, hana mama, hana baba, walituachia. Serikali ya Kenya, kama sisi si wa Kenya, atupeleke mahali wanajua serikali yetu iko.
Anaga reer Isiolo haddaan nahnay, Soomaali meesha way ku dhib qabtaa Isiolo. Sabab meydka in saaka salaad 2 saac la dilo bakaa saahiya jaleetu ah ilaa hadda weli la keenin. Waxa loo keeni waa inuu dhib maalin kastana kilix maahan 30 sano saana noola dili hayaa. Kii soo gala waan dhisaynaa, markaan dhisno keetiga helana dadkoodan baa saacidaynaya, cid kaloo saacidaynaya ma jirto. Meydka in haddaa soo qaadasiisa dhib ay noqotay. Waxba dowladdii aaway.